Hatimaye tena ili hapa bwana jipya kabisa. Kumbuka ni mwaka 2025, tuko na kazi nyingi sana zinapigwa kutoka kitengo GC Production. Sasa tuko na online katika episodi safi inayofuata itakuwa ni episodi ya pili, lakini sasa lazima tupeane mwanga ili kuja kujua nini ambacho kinajiri katika episodi safi ya pili. Huo ni utaratibu wetu kutoka GC Production kitengo pale, au sio? Badman. Bwana basi ngoja niguse kidogo ili kuhakikisha na kuwekea mwongozo ambao utakufanya uelewe vizuri picha bomba sana ya online. Kumbuka ni kutoka GC Production jumba la Butani, nao ni mkali mba Mwitafau DJ baba la baba, au sio? Aha. Hatimaye tena kazi katika mikono salama zaidi, lakini pia tunashukuru kwa wale ambao mnazidi kulike, kucomment, kushare na kufanya picha ifikie watu wengi zaidi nje na ndani ya Tanzania. No. Baba la baba, au sio? Hebu tuguse kidogo kama mwongozo wa kapa. Wasema basi baada ya kitendo kile cha JE kuonesha udhaifu mkubwa mbele ya mama ambaye kwa sasa alikuwa ni kama ana nguvu, ilimkera sana mtu ambaye kwa sasa ameshikilia nafasi kubwa ya masoko. Kumbuka tuko na mercantilism, yani wale mamerchant ambao walikuwa wanafanya kazi zao kwa kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo itakusaidia hapo mbele. Wanasema kile kitendo kilimuumiza sana mzee baba, ya kwamba mtoto ni kama alionyesha udhaifu zaidi. Lakini pia upande wa pili kwa binti ambaye anafahamika kwa jina Mujin, alikuwa anachechemea kutokana na ule mtikisiko wa mguu ambao alianguka pale. Ajabu kumuuliza mkali juu ya afya yake kama yuko bomba zaidi, kwa sababu tayari alikuwa anaonekana pia na kovu, lakini mkali aligundua binti anapata maumivu sana kutokana na enka ambayo ipo katika eneo lake la mguu, hivyo alihitaji kwenda kumtibia mama la mama. Anasema najua vitu vingi sana vinakuumiza, lakini pia mengi sana unapitia, lakini ingekuwa ni vyema kama ungekuwa ni mtu ambaye unaweza kujaribu kujali juu ya maumivu yangu na kunisaidia kwenye safari ya kumtafuta kaka yangu. Anamwita The Lost Boy Hongrang. Ponge moja la picha ile, au sio? Basi leo kuna bwana mmoja ambaye ameleta taarifa katika jumba la mfanyabiashara mkubwa sana, jina lake ndakupa hapo mbele. Anadai ya kwamba yule kijana ambaye alipotea takriban miaka 12 kwa sasa ameweza kuonekana katika kitengo maalum fulani cha jeshi huko. Alikuwa ni best swordman, lakini mtu huyo anasema ilikuwa ni ahadi yangu kuweza kumrejesha mtu huyo ambaye amepotea. Upande wa pili kwa binti alikuwa anakumbuka kumbukumbu moja ya nyuma zaidi. Hii ilimshtua sana kama kuna muunganiko. Baadaye kale wa kufahamika kwa jina Ajay aliweza kugundua Mujin yuko katika hali ambayo iko sawa zaidi afika. Kwa hiyo kuhakikisha anamweka binti yake katika hali ya usawa zaidi. Lakini pia kuna mfanyakazi ambaye anatoa taarifa ya kwamba anasema amekuja kakako ambaye alipotea kwa muda mrefu zaidi Hongrang tayari amesharejea. Kumbuka Hongrang ni jina la huyu mwamba ambaye alipotea miaka 12 iliyopita. Na pia mzee baba anashangaa sana kusikia kijana wake ambaye amepotea takriban miaka 12 ameweza kurejea akiwa yuko sawa zaidi. Nini ambacho kijificha katika lile pori? Hii ni habari ambayo tutakuja kujua vizuri sana hapo mbele, lakini kwa sasa endelea kuungana nami Faru DJ, niendelee kuchambulia bonge la picha ili hapa. Kumbuka pigo kutoka DC Production, unasema kitengo baba usia. Hey, tungewachenge wasumbua sana. Kwa sababu hizi picha za pori za Korea zinahitaji kidogo kujua mahistoria, lakini pia lazima uwe unaelewa kidogo historia ili usije ukaharibu mambo. Ndio maana hizi huwa zinapigwa na Faru DJ tu na Tarabintibu zinakuwa zimenyoka zaidi katika platform za YouTube. Lakini hii picha size tayari tunayo kwenye group yetu na episode takriban 16 ikiwa full HD. Hapo unaweza ukaipata kwa namba ya simu ya 0686414059 ili mambo endelee kwa bomba zaidi, au sio? Lakini pia kama utakuwa una bando zaidi usipate shida, tutaiweka katika platform ya Facebook pale. Wewe Facebook pale andika Harry Dreamer, utaweza kuipata hapa picha pia katika platform ya kule. Kwa hiyo usipate moto, bado tunahangaika kuhakikisha namna gani tuweza tukafikia wadau wetu wa aina mbalimbali, hata wale ambao wanatumia viswaswadu, kuna utaratibu maalum ambao unakuja. Kwa hiyo popote ndani na nje ya Tanzania utaweza kuzipata picha kwenye mpangilio angavu zaidi, lakini pia zikiwa zimepigwa kinyabumbu zaidi. Hizi wazita recap za Faru DJ. Ni the chosen one by the name King Love, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi. Tukutane katika episode ya pili baada ya kupeana mwongozo wa nini ambacho kitajiri katika episode safi ya pili.
Nafikiri hakutakuwa na maswali mengi sana. Hakikisha una like, una share, una comment, una subscribe ili mambo yaendelee kuwa bomba zaidi, au sio? Acha.